Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Karima Story bwana akaweza kutoa fursa kwa watu waweze kutoa maoni yao kwamba imekuwaje bwana mpaka Diamond pamoja na familia yake mpaka wakati huu hawajaposti mtoto yule Dylan wa Hamisa Mobetto.
Mtoto. Okay.
So Karima Story kitu ambacho amekuja kukisema yeye ni kwamba tu mbona hawamposti Dylan jamani, Dylan wetu, lakini ndo HB pekee kwa baba, inawauma eh? So baada
Kwamba ndo mtoto mzuri kuliko wengine.
ya kwamba ndo mtoto mzuri kuliko wengine, sasa inawauma eh? Sasa baada ya Karima Story kusema hivyo, comment za waja hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu anasema kwamba hata wasipomposti sio mbaya, wao sio pumzi ya Dylan, life goes on. Kwa sababu kwamba huyu mtoto akikua na kupata akili ataumia sana kwa anayofanyiwa kwa sasa, na hawajui kwamba riziki na neema zote zitamwangukia yeye huyo mtoto. Mwenyezi Mungu azidi kumlinda tu mtoto mzuri.
Okay. Kwa manake
Umeingia
unaweza kushangaa yeye ndo akaja kuwa na pesa kuliko watoto wengine ambao wanawakubali kwamba Tiffah ndo mtoto wa Simba, si NJ, si Nillan, lakini kama ndo kaja kuwa na pesa kuliko maelezo, kaja kuwa kastaka kubwa, kaka kana mwanamitindo mkubwa sana mamake. Anatengeneza njia, anajitengenezea njia, pia anatengenezea njia watoto wake. Huenda baadaye mtoto anakuja kuwa mtu mkubwa sana. Ambao alikuwa anasema kwamba labda Tiffah atakuja kuwa mtu mkubwa na akashindwa kupata ukubwa ambao alikuwa anautarajia, na huyu hapa ndo akaja kuwa mkubwa, anasema kwamba si mtoto damu yangu hiyo, anatuwakilisha kwenye Olympic Japan sasa hivi, yuko vizuri sana.
Huyo anasema kwamba as long as ni malaika, hana kosa lolote, ana baraka zote za Allah mwenye. Happy birthday Dylan. Umeingia sasa kwamba Diamond sio mpumbavu, muulizeni DC wenu wa Instagram nani anayemlipia kwamba nani anayemlipa kumsiliba Diamond Platnumz. Mwenzao Zari anafanya kampeni ya kuingiza pesa, hao young babies, kwamba hao young baby mamas wanafanya kampeni za kumaliza Diamond Platnumz pamoja na timu zao za kijinga, watavuna wanachokipanda. Alafu Tanasha alivyokuwa mjinga amejiingiza kwenye kundi, anasema msilolijua ni usiku wa giza, tulieni dawa iwaingie. Kwa hiyo wanasema Mwijaku analipwa na Hamisa.
Kama niliona pia hiyo kwamba hata kipindi kile cha zile tu za BT, Hamisa eti alikuwa anahusika. Niona pia wao tu wadaku wanaandika tu kwenye comments wanasema kwamba hata kipindi kile kwenye kampeni za tuzo za BT, Hamisa naye amehusika kumpa nguvu Mwijaku ili asishinde. Ndio maana Hamisa hakuposti na kumtakia kwamba ashinde, si nini nini, alikuwa kimya, kwa naye alikuwa kwenye upande wa Bwana Boy.
Hakuposti.
Hakuposti ndugu yangu. Ufuatiliaji ndugu yangu wewe.
Mambo mengi.
Yanakupita mambo mengi sana.
Kumbe hakuposti.
Ndio maana hakuposti. Unajua, by the way hata kama angeposti, unajua yani Hamisa hata akifanya kitu fulani kwa ajili ya Diamond unaweza kabla ajipendekeza.
Yeah.
Hata ndio maana kipindi kile anaongea na yule mmiliki wa kinywaji cha Berea, alisema kwamba msanii gani ambaye unatamani kufanya naye kazi, lakini alitaja wasanii wa nje. Sio kwamba Diamond hamuoni au wakina Alikiba waoni, ila anahofia tu kwamba nikisema Alikiba atasema kwamba yeye Hamisa akamuona Alikiba ndio bora kuliko Diamond.
Diamond.
Hataki ile kutengeneza chuki ya hivyo. Akimtaja Diamond anajipendekeza, yani unajua zile. Kwa hiyo ndio maana anatumia akili sana kwenye unapomuuliza kitu fulani kinachohusiana na hapo hii cycle nikiongea naweza kumhusisha Diamond, anaamua kuikwepa. Ndio maana anaamua kusema kwamba natamani kufanya na kazi na msanii Wizkid, Davido, vitu kama vile. Lakini sio kwamba eti Diamond am appreciate, ila tu anaogopa nikimtaja Harmonize, nikimtaja Alikiba, nikimtaja Diamond watasema kwamba hao ndo, nikimtaja Harmonize watasema kwamba Harmonize ndio mkubwa, ndio maana Hamisa kamtaja kuliko Diamond. Anaogopa kwenye zile utimtimu. Kwa hiyo hata kwenye kumposti kwenye matuzo ya BT angemposti, lakini akisema kwamba ameanza kujipendekeza, unaona, ili apewe si nini nini, mara kwa anakuwa anatumia akili sana kufanya maamuzi yake. Kako smart watoto kale. Kako vizuri sana.
Akakurupuki.
Yeah.
Kweli. Au mwingine anasema kwamba hata mimi najiuliza why Simba ameuchuna kama ajui.
Kaka kimya.
Kwa sasa kwamba nani sasa wanaumwa, nyinyi au wao? Tofautisheni bwana. Huyu mwingine anasema kwamba Karima Story ni chawa wa Hamisa.
Okay.
Kwa sasa kwamba wapo washauri, kwamba hapo washauri hawajaja, ila akikuwa akianza kuwachunia kama wao, washauri watakuja na kumsii kuwa yule ni babako, yule ni bibi yako, dini hairuhusu, usifanye hivyo.
Okay. Usimchukie. Na watoto na ila unajua inategemea hata na mtoto, tabia ya mtoto. Unajua mtoto anaweza kukua japokuwa hata mama ameshampa maneno, lakini akawa tofauti kabisa na yale maneno, asiyafuate yale maneno ya mamake.
Akawalia wote
Akawalea tu akasema sasa mimi bana mimi fresh tu bana, ishatokea na mimi nimefanikiwa. Unaweza kwa lakini huenda Mondi pia yeye kwa sababu alikuwa na kisilani, akaambia babako alifanya kile hiki, babako alikutelekeza, na yeye akaishi nayo kile, akawa na chuki, akabeba ile chuki akasema kwamba baba aliniacha, alinitelekeza, kwa na mimi simsupport kwa chochote, na mimi navunga kama simjui kwa kipindi hicho sasa zamani. Lakini baadaye alikuja akajirudi, akawa anamsaidia msho wake, japokuwa upendo aliokuwa anaonyesha kwa babake haukuwa mkubwa sana kwa mamake. Ndio maana hata Harmonize anasema kwamba sio wa kike anacheka cheka huku wa kiume analia lia, kama baba na mama ndo nguzo ya dunia, wapende wote. Si unajua wimbo?
na anaujua vizuri. Zanzibar kule ali perform vizuri sana.
Yeah. Kwa maana yake ndio hivyo sasa kwamba kama baba na mama ni nguzo ya dunia, basi wapende wote. Sio wa kike anacheka huku wa kiume analialia.
Huyu mwingine anasema kwamba watamposti ndugu wa Jagwa kwa sababu ndo ukoo wake, hata sura kachukua ya watoto wa Jagwa.
Unajua kipindi mwaka jana ndio ilileta mukshel baada ya Jagwa kumposti na Diamond akawa amemposti. Sasa mtoto apatikana kuwa na baba wawili kutokea Kenya na Tanzania. Ikawa ni mshike mshike, mshike mshike ndege tunduni.
Mwingine anasema kwamba it's high time when we give birth to a child. Anasema let's give them their biological fathers. Hii mambo ya kusingizia mtu kuwa ni baba yake kwa sababu tu ana pesa na yule aliyekupa mimba ni maskini, unaamua kuchagua wa pesa ili aweze kukulelea watoto wako, kwa sababu tu Diamond angekuwa baba yake na Dailani angekuwa karibu naye sana, manake ako Tanzania. Lakini sasa mtoto anaumia kwa sababu mama alitaka pesa. Wasichana wa kwamba wasichana wakudaye, kwamba wakudaye wanaume ni tofauti, kisha ajui mimba ya nani.
Kudanga labda kudanga wanaume tofauti.
Kudanga na wanaume tofauti, kisha ajui mimba ni ya nani. Anasema kwamba wanaamua kuchagua wanaume wenye pesa. Hizi ni aibu. Ipo siku tutakuja kujua ukweli tu.
Lakini kama ni Jagwa, Jagwa ana pesa. Kama mtoto ni wa Jagwa,
Hata Hamisa mwenyewe alisema, anasema sijawahi kukutana na Jagwa, lakini nasikia pia Jagwa ni tajiri. Kwa nini sikumchagua?
kwani singepeleka kule? Kama kweli ni Jagwa ni kwani Jagwa ana nini? Jagwa mpaka nasikia ana helicopter. Kwani nisiende kwa Jagwa?